Dondoo muhimu kwenye saruji, yaani cement. Wengi tumezoea kwa jina la Kiingereza la cement, lakini pia kwa Kiswahili inaitwa saruji kwa wale wasiolijua. Ninachotaka kuweza kuelezea kwa leo ni dondoo muhimu kwenye saruji, dondoo muhimu kwenye cement. Hizi dondoo unazozielekeza ni zinaendana na swala ya uzito. Huu uzito unaozungumzia naanza. Mfuko mmoja wa saruji ni sawa na kilo 50. Mifuko 20 ya saruji sawa sawa na kilogramu 1000. Mifuko 20 ni sawa na kilo 1000. Mfuko mmoja wa cement saruji sawa sawa na lita 34.7, yani sawa tu na lita 35. Yani ukichukua lita yenye ujazo wa lita moja ukajaza simenti yako, usijiweke na kishungi wala usishindilie, chota tu kawaida unaojaza, kisha unaiflash iwe juu pale iweze kulingana. Katika mfuko wa kilo 50 utapata lita 34.7, itaferi kidogo kutimia 35. Mfuko mmoja wa simenti sawasawa na mita za ujazo 0.0347. Futi moja ya ujazo wa simenti ni sawasawa na kilo 40. Futi moja ya ujazo wa simenti ni sawasawa na kilo 40. Mita za ujazo moja za saruji sawasawa na mifuko 28.8. Mita za ujazo moja za saruji sawasawa na mifuko 28.8. Uzito wa saruji iliyopungua kilogramu 1440. Mvuto maalum wa saruji ni 3.15, 3.15. Madaraja ya saruji. Tunapozungumzia madaraja kwa Kiswahili, Kiingereza wanaita grade. Kwa hiyo nitumie neno la grade. Kuna grade 32.5, grade 42.5 na grade 52.5. Hiyo ni madaraja ambayo ndio kwa Kiingereza wanaita grade, ambapo 32.5, 42.5, 52.5 ni sifa za nguvu ya ukandamiza na saruji katika N mm. Kwa hiyo huo uimara, namba iliyo kubwa hapo ndio yenye uimara mkubwa zaidi. Kuna wakati baadhi ya viwanda viliwahi toa mpaka grade 22.5, lakini ilikuwepo kwa muda mfupi. Hiyo ilikuwa inaruhusiwa kwenye kazi nyepesi nyepesi tu, lakini ambayo imetawala nyingi ni grade 32.5 na grade 42.5. Hii grade ya 52.5 pia na yenyewe haijatawala kwa wingi, hasasa nazungumzia kwa hapa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo huu ndio dondoo muhimu niliamua kuwaletea kwa siku ya leo inayohusu mambo ya simenti. Kwa video zaidi subscribe channel YouTube ya Mjenzi wa Nyumba. Karibu kwa wakati mwingine niweze kujuza mambo mengine usiyoyajua. Unakaribishwa wakati wote. Asante.